Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kinamhusu Harmonize bado katika suala zima la drama ambazo zinaendelea kati yake yeye na mpenzi wake anayekwenda kwa jina la Kajala Masanja. Bwana Harmonize bwana anazidi kuteseka. Harmonize anazidi kuteseka, lakini kuna mpaka makala tofauti tofauti zimekuwa zikizungumzia hiyo issue, na hii issue ilianzia katika online mpaka mwisho wa siku sasa hivi imetoka kwenye social media mpaka kwenye mainstream media, na baadhi ya redio na matelevisheni hapa Tanzania wamekuwa wakilizungumzia swala hili la Harmonize na Kajala. Yani imekuwa ni topic ambayo ni talk of the town, yani moja kati ya topic ambazo zinazungumziwa sana hapa jijini Dar es Salaam na hata Tanzania nzima. So Harmonize bado bwana yuko katika harakati za kuhakikisha kwamba anapata second chance kwa Kajala, anapata ile opportunity ya kuwa na Kajala tena kwa mara nyingine baada ya mambo mengi ambayo yameshatokea kati yao. Ni tunafahamu kwamba bwana, sababu ambayo ilisababisha wawili hawa bwana kuachana ilikuwa ni sababu moja nzito nyeusi, lakini still kuna uwezekano kwamba wawili hawa wakarudiana, japokuwa Harmonize anatumia nguvu nyingi sana. Baadhi ya watu wanasema kwamba kama vile ange cool down kidogo na take it easy, na labda Kajala of course obviously angemuelewa, yani angerudisha moyo wake nyuma na wala kukuwa na haja yeye kutumia nguvu, pesa na kuinvest time yake kiasi hiki. Lakini all in all ni kwamba Harmonize anachojaribu kufanya ni kuhakikisha tu kwamba Kajala anaona anachokifanya Harmonize ni kuhakikisha tu kwamba Kajala anaona kitu ambacho yeye anamfanyia, yani zile hisia za Harmonize bwana, Harmonize ameamua aonyeshe hisia zake 100% na kila kitu anafanya mradi tu kumconvince kupata second chance kwa mara nyingine tena. So watu bwana wameandika makala tofauti tofauti, na hapa kuna makala ambayo inahusiana na swala hili, nataka nikusomee hapa, ambapo inasemekana kwamba Kajala na Konde watu ndio tatizo. Yani issue ambayo inaendelea kati ya Kajala na Konde Boy, watu ndio tatizo ambao wanasababisha hawa wawili wasiwe katika maelewano au wasirudi katika mapenzi yao kama ilivyokuwa hapo awali. Sasa hapo amesema kwamba Hamo katangaza zawadi kibao kubwa kuliko zote, ukiachana na ile ya bango ni lile Range Rover. Tunafahamu kwamba juzi juzi tu hapa Harmonize bwana alitoa Range Rover kwa ajili ya Kajala iwapo tu kama atarudisha moyo wake nyuma. Usawa huu kuihonga pisi ndinga ile lazima uwe na roho ngumu, na pisi kuikataa ile Range ni ujasiri wa kiwango kisichopimika. Anyway, pengine kosa la Hamo ni kubwa kiasi cha kusameheka, ingawa haiwezekani, na huenda ukubwa wa kosa ndio unafanya atangaze hongo za hovyo kama hivi. Brother, pesa haijawahi kuwa suluhisho la hisia za mwanamke, lakini pia kuna watu nyuma ya jambo hili. Ameandika hapa, hiyo ni aya nyingine, ameandika kwamba pia, lakini pia kuna watu nyuma ya jambo hili ambao msingi huenda wakawa ndio sababu ya kuwa na ya sababu kuu ya msimamo wa Kajala. Inadaiwa kwamba kuna watu ambao wako nyuma ya hili jambo ambao inawezekana ikawa ndio sababu kubwa ya huu msimamo ambao tunauona kwa Kajala kukataa zawadi zote za Harmonize, kukataa msamaha na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile kumpotezea jumla makonde wa watu maskini. Watu ni sumu ya mbinge za mapenzi. Wapo wanaomsapoti Kajala kwa upendo wake wa kweli, pia na wapo wanaomsapoti kwa choyo. Wanajifanya wapo na Kajala lakini moyoni hawataki kuona akipushi gari kali mjini. Hawa ndio wengi zaidi. Wanasimama na yeye kwa mtazamo wa kuwa akose. Yani wanafurahia anavyoikataa Renji ili aendelee kusukuma Nadia sijui Raumu kama wao. Kundi hilo wapo kwa kiburi Wapo wa karibu na wa mbali. Hao utawaona kwenye komenti huko Instagram. Wapo wanaogopwa na Kajala, yeye anataka kumsamehe ajibebee Range Rover, ila wazazi, marafiki na jamii itamtazamaje? Inategemea na sababu alizotoa kwao za kumpiga chini Konde. Hili lipo sana kwenye mapenzi. Kwa ujumla, sakata hili linaendeshwa na watu. Maisha ya kioo yanaumiza sana. Sisi tunaweza kuamini kuwa Konde Boy anaumia sana, kumbe kinyume chake Kajala ndiye anayesumbuka zaidi na macho ya watu. Mwandaaji wa nakala hii anaitwa Christina. Bwana ameandika kuhusiana na hii issue kwa urefu kabisa na imepostiwa katika page ya media ya radio inakwenda kwa jina la Times FM. So Times FM bwana wameweka nakala hiyo wakizungumzia hii issue kwa undani. Sasa wadau huko mitandaoni wameisoma hii issue na wameifikiria kwa undani, na watu wameona kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba kukawa kuna mantiki katika hili swala, kwamba kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Kajala na Harmonize wanatamani wawe pamoja, lakini kutokana na watu wanaochochea hizi issue, kuna watu labda wanamchochea Kajala asikubali. Lengo ni kwamba anaona kama vile maisha yake yatabadilika, au labda alikuwa na furaha sana kipindi hicho akiwa na Harmonize, kwa sababu ukizungumzia swala la makosa, kila mtu anafanya makosa na hakuna makosa ambayo hayasameheki. Ukiwa kama binadamu hujatimia, obviously lazima utajikwaa somewhere, na mambo kama haya yanaweza yaka happen kwa mtu yoyote. So Kajala anatamani maybe kumsamehe, lakini kuna watu ambao wanamchochea kwamba msimsamehe kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hakuna mtu ambaye anatamani mtu fulani ambaye anatamani furaha ya mtu. Yani hakuna mtu ambaye anatamani binadamu mwenzie awe na furaha. Pia vile vile ukija kwa upande wa wazazi, familia na vitu vingine kama hivyo na mitandao ya kijamii, labda pia vile vile kuna uwezekano kwamba Kajala ana wasiwasi kwamba watu watamchukuliaje, watu watazungumza sana, atasemwa sana na vitu vingine kama hivyo, ukilinganisha na vitu ambavyo vimesha happen hapo awali. So hivyo ndivyo hali jinsi ilivyo kwa upande wa Kajala na Harmonize. Na hapa mwishoni amemalizia kwamba tunaweza kuona kwamba Harmonize ndiye anayeteseka, lakini kumbe nyuma ya pazia Kajala ndiye ambaye anateseka zaidi na macho ya watu. So kuna mtu amesema kwamba bwana uliyeposti upo sahihi kabisa, huyo anakwenda kwa jina la wanti_first. Kuna mtu hapa anaitwa Morela Kalombwe amesema kwamba bwana Kajala kwanza ameshazeeka zake, ndio maana akili yake imeisha kuwa ya kizee. Okay. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana una nafasi kubwa zaidi ya kujifunza ulipo umizwa kuliko hata kujuta na kuumia. Bwana huyu amesema hivyo kwamba kuna nafasi kubwa sana pale unapoumizwa ndipo unapojifunza zaidi. Of course hii ni kitu ambacho ni fact kabisa. Hata kuna msemo unasema kwamba what really determines a man is how long you get back up after falling down. Hata Justin Bieber naye pia alishawahi kuimba nyimbo kama hiyo. Kama umefuatilia nyimbo za zamani kipindi Bieber bado teenager, alishawahi kudondoshaga bonge moja la ngoma ilikuwa na maneno matamu kama hayo ambayo yanaweza kukuinspire hata wewe ukajifunza kitu katika maisha yako. Yaani kwamba pale unapodondoka kinachokudetermine wewe kama kweli binadamu wa nguvu ni pale ni muda gani unaochukua haraka kunyanyuka, tofauti na vile ambavyo unavodondoka ndo unadondoka mazima, hunyanyuki tena. So ukidondoka make sure una get up faster, bwana, stronger and better. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.